Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkuu wa Wilaya ya Tanga Mheshimiwa Japhari Kubecha amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotekeleza Ilani ya Chama Cha Mapinduzi kwa vitendo kwa kuhakikisha anafanya mageuzi na mapinduzi makubwa katika kukuza sekta ya kilimo na kuwafanya Watanzania kuendelea kuwa salama katika upatikanaji wa chakula. Mheshimiwa Kubecha ameyasema hayo katika hafla fupi ya kukabidhi pikipiki 22 kwa maafisa ugani, maafisa kilimo wa Halmashauri ya Jiji la Tanga.
Na kuwapongeza kwa niaba ya serikali kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya ya kuhudumia wananchi katika maeneo yenu. Lakini kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo na kutafsiri dira ya maendeleo ya 2025 kwa vitendo, lakini pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ameimaliza ilani ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza kwa vitendo, na kwa kweli ameonyesha kwamba serikali ya awamu ya sita ni serikali ya wakulima na wafanyakazi. Katika kipindi chake alichoingia madarakani takriban miaka 3 sasa, tumeona mapinduzi na mageuzi makubwa aliyoyafanya kwa vitendo kukuza na kushamirisha sekta ya kilimo. Kwa hiyo kwa kweli kama wilaya ya Tanga tuna kila sababu ya kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ya kimkakati ambayo ameionyesha kivitendo kukuza sekta ya kilimo, kwanza kwa kupandisha bajeti ya Wizara ya Kilimo, lakini pili tumeona mapinduzi makubwa ya sekta ya kilimo ambayo kwetu yamezalisha mambo mawili. Moja, kupunguza njaa katika nchi yetu, pamoja na hali ya sintofahamu ya hapa na hapale ya vipindi vya mvua na majanga mbalimbali yaliyoikumba dunia, lakini kwa mkoa wetu kwa nchi yetu ya Tanzania bado Watanzania tumeendelea kuwa salama katika stoku ya chakula, kwa maana ya usalama wa chakula. Wakulima wetu thamani imeongezeka maradufu ya kilimo chao wanachopanda. Lakini sivyo tu, mapato yanayotokana na sekta ya kilimo yameongezeka. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile nimpongeze waziri mwenye dhamana ya kilimo, kaka yangu, ndugu yangu Hussein Mohamed Ibrahim Bashe kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya katika kipindi kifupi alichoongoza wizara hii. Amefanya mageuzi na mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza. Waswahili wanasema mnyonge asinyongwe kabla hajapewa haki yake. Kwa kweli amefanya kazi kubwa na ya kutukuka. Katika kipindi kifupi tumeona mabadiliko na mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo. Kwa kweli sisi kama wilaya ya Tanga kwa kushirikiana na jiji la Tanga tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima ya wizara kwa kazi nzuri wanayoifanya. Tumepokea vifaa hivi, nyinyi ni mashahidi, lakini vile vile tulikuwa hatuna maafisa ugani kwenye halmashauri zetu na hasa kwenye kata zetu, lakini this time tuna maafisa ugani. Kwa upande wa Tanga unakuta kata moja ina maafisa ugani wawili watatu, mpaka wanne maeneo mengine. Sisi kwetu ni fahari kwamba angalau sasa kilimo chetu kinakwenda kufanya kazi kwa vitendo, sio kwa maneno. Amekitoa kilimo kwenye siasa na kukipeleka field. Tulikuwa tunazungumzia kilimo kwenye makaratasi, lakini Mheshimiwa Waziri na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekitoa kilimo kwenye makaratasi na kukipeleka field kwa vitendo. Kwa hiyo tunapongeza sana juhudi zinazofanywa na viongozi wetu akiwemo mkuu wetu wa nchi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwaomba ndugu zangu, vifaa hivi vimetumia fedha, tumevipata, hatujui tutapata vingine lini. Wajibu wetu ni kwenda kuvitunza ili viweze kuongeza tija na uzalishaji. Niwaombe sana, nyinyi mmesomea masuala ya kilimo, mmekuja katika jiji la Tanga, ajenda iliyowaleta ni kilimo, tukafanye shughuli za kilimo. Serikali imewarahisishia shughuli, Imewapa zana za kisasa, mmepewa vipima udongo, mmepewa pikipiki hizi na pikipiki hizi zina GPS. Ukitoka tu wilaya nyingine inakataa kabisa kwamba hapa sasa sio Tanga, umekwenda kwenye sehemu ambayo sio Tanga. Lakini mkizitumia kama bodaboda vile vile zitatuonyesha kwamba mnazigeuza sasa kuwa bodaboda badala ya kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo niwaombe muongeze umakini Katika vyombo hivi vya serikali. Hii ni nyara ya serikali, nahitaji umakini na kuitunza ili iweze kutufaa kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Niwaombe sana kwenye hilo, lakini sisi kama serikali tuna imani kubwa sana na nyinyi. Ni watu wenye weledi, ni watu wenye maarifa. Tunaamini kwa weledi wenu na maarifa mlionayo mtakwenda kuvitumia vifaa hivi kwa malengo yaliyokusudiwa, kwa malengo yaliyokusudiwa. Na naamini baada ya kupatikana kwa vifaa hivi tija ya uzalishaji itaonekana. Utofauti wa kuwa na vifaa na kutokuwa na vifaa utakwenda kuonekana kwa kuongeza uzalishaji. Sawa ndugu zangu, niwaombe sana tukaongeze uzalishaji, tukawahudumie wananchi, tuwafuate field, tuwaelekeze namna ya kulima kisasa, matumizi sahihi ya mbolea, matumizi sahihi ya madawa, tukawapimie udongo ili wajue wanalima nini wapi na kwa wakati gani.